Madora TV.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Labda ukipewa dakika mbili tatu uizungumzie siku ya leo, ni kwa namna ipi ambayo unaweza ukaizungumzia?
Ya?
Ukipewa nafasi ama ukipewa dakika mbili tatu uizungumzie siku ya leo, ni kwa namna ipi ambayo unaweza ukazungumzia?
Ya, ni siku bora, ni siku bora. Nadhani unaona wanatasnia wote tumekutana. Kwa hiyo ni siku bora na watu wana furaha. Tunachoenda kukifanya ni kizuri kwa taifa letu kwa sababu tumebarikiwa. Na panzi kama huyu au mdudu kama huyu hayupo kwenye mataifa mengine. Panzi mwenye bendera ya taifa. Kwa hiyo tumebarikiwa Tanzania. Tanzania tumebarikiwa vivutio vingi na tunavyo sisi. Tuna haki ya kuvitangaza, tuna haki ya kuvifanyia haki, kwa maana ya kwamba kuviona, kuvipitia, kuvitembelea kama hivi tunavyofanya leo.
Na ukipewa dakika mbili tatu mzungumzie mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate, ni kwa namna ipi unaweza kumzungumzia?
Ya, ni mdada mtu anayejituma, ni mdada ambaye ana uwezo wa ufanyaji wa kazi, kwa maana ni mtu wa watu. Leo sisi pia tunaenda kwa sababu yeye pia ni mwenyeji wetu, sisi wageni wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anashirikiana na watu wengi. Nadhani unaona hata katika kazi zake kina mama pia wanamsifu, sijui wazee, vijana kama hivi, sisi wasanii na wadau mbalimbali. Amekuwa akifanya mambo mengi, anawashirikisha watu kutoka Dar es Salaam na Kisarawe kwa sababu ni mikoa ni jirani kati ya mkoa wa Pwani na mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Kwa hiyo ni moja wa kiunganishi, tuseme kiunganishi kwa watu wa rika tofauti tofauti. Yeah.
Lakini pia ukiwa kama mkongwe kwenye uigizaji, labda unahisi ni vitu gani ambavyo vinawakwamisha baadhi ya wasanii wa Bongo kufikia ndoto zao?
Na ni kujituma. Ukiridhika, ukibweteka, labda umepata jina kubwa leo mtaani, watu wakikuona wanakuona dude, basi ukaona wewe umemaliza, hiyo huwezi kufanikiwa. Ili ufanikiwe, jinsi unavyoweza watu kukupongeza, kukusifia kwa kiwango ulichonacho, basi unatakiwa ukikuze. Mojawapo iwapo pia na nidhamu. Ukiheshimu wenzio, ukawa na nidhamu ya kazi, maanake tumekuwa sisi wasanii wenye majina makubwa ndio tunaharibu, kwa maana kwamba hata kwenye kazi za watu sisi ndio tunawachelewesha, tunachelewa kufika location na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa chanzo cha kuharibu baadhi ya kazi ambazo zinafanyika. Ya, ni kujiheshimu tu. Ukishajiheshimu utafanikiwa. Yeah.
Na kuna ile ambayo imekupatia umaarufu mkubwa sana, ile Bongo Dar es Salaam ucheza kama tapeli. Sasa ile tabia utapeli ilikujenga vipi mtaani?
Ya, hivyo hivyo, lakini ni mimi nafurahi kwa maana mapokeo yamekuwa mazuri. Ina maana ninachokifanya nafanya kitu bora, na ndio maana labda ukipita mtaani watu wanashtuka kama hivyo, wanaogopa, wanafanya nini? Basi unajisifu kwamba ulichokuwa unafanya ni bora zaidi. Yeah.
Lakini hivi juzi kati bwana walikuzingizia kama umefariki.
Yes.
Labda ile unazungumziaje mzee?
Na nilipata ajali mbaya, nilipata ajali mbili ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo niliumia sana. Hiyo nilipata majeraha nikalazwa hospitali. Kwa hiyo watu wengi habari zilienea kwamba nimefariki, lakini niko hai kama hivi watu wanavyoniona, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na labda ukipewa dakika mbili tatu pia uzungumze na baadhi ya wasanii wa Bongo, ni kwa namna ipi unaweza kuzungumza nao?
Kwamba
Ukipewa dakika mbili tatu uzungumze na labda utoe ushauri wote na wasanii wa Bongo.
naomba tupendane, tuheshimiane, tushirikiane kama hivi tunavyoshirikiana. Kwa hiyo tukiwa hivyo kwa pamoja kama tulivyokuwa zamani, tutazikana, tutasaidiana kwenye matatizo mengine mbalimbali, misiba, magonjwa na kila kitu. Yeah.
8 mara 8 ngapi? 8 mara 8.
64.
Umetisha sana.
Asante.
Madora TV.